Anaposema Adam uko wapi, anatafuta ibada kwake. Anaposema nikashangaa hakuna mtu, manake ibada. Mungu ameweka utaratibu, ibada ni ya muhimu sana. Kanisa la Bwana, ibada ni ya muhimu sana. Yesu anasema ameweka kanuni, wawili ama watatu wamepatana. Pale walipo wawili ama watatu, manake hapo ni huduma inaanza, si ndio? Sasa sembuse tukiwa wengi namna hii, wakipatana katika lolote, wamepatana katika lolote kwa mujibu wa neno la Mungu, na hilo lilopatana wanalisogeza mbele za Bwana. Anasema hakuna wa kuwazuia, hakuna wa kuwazuia, hakuna wa kuwazuia. Anasema Baba atawapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamekuja ibadani. Ibada imekusudiwa na Mungu isababishe yasiyoonekana katika macho yasiyoonekana yaletwe kwenye ulimwengu unaoonekana. Ni katika ibada. Wanaopuuza ibada ya rohoni hawatakuja kuyaona kwenye udhahiri. Wanaodharau ibada hawatakuja kuyaona yasiyoonekana. Na kumbuke maandiko yanasema Mungu ni roho. Kwa hiyo anataka ibada kwa watu, na ibada anayoitaka Mungu ni ya rohoni. Hataki ibada ya maigizo, anataka kumaanisha. Uje mbele za Bwana ukimaanisha, niko mbele za Bwana mkuu na muumbaji wa dunia yote, aliyenifinyanga, aliyeniumba, aliyeniletea wokovu, aliyemleta Roho wa Mungu anakaa ndani yangu, aliyenipa neno lake liniongoze liwe taa. Huyo ndio nakuja mbele yake. Na ibada ya kweli, ibada halisi, sio ya milimani kama wa Samaria. Mungu hataki ibada za milimani, ibada za kuweka picha mbele, ibada za kuweka sanamu mbele. Mungu ni roho, anawatafuta wanaoabudu katika roho, wamwendee rohoni. Wanapoenda mbele za Mungu wasiweke kapisha wa kusema labda kapisha haka katusaidie kwenda rohoni. Mungu haonekani kwa macho, anataka watu wake nao waende katika hali hiyo hiyo ya kuamini katika sionekana.
Ameni, ameni, ameni.
Anawatafuta wanaoabudu. Na ibada miaka hii zinapotea. Ibada miaka hii wanaoabudu katika halisi wanatoweka. Wengi ibada tunadharau. Maandiko yanasema wala msiache kukutanika kama ilivyo desturi ya wengine. Wakina nani? Toka Adam walikuwa na desturi ya kukutana ibadani. Ndio maana tunasoma nukuu hizi za kwamba Kaini alikuja mbele za Bwana na sadaka, Habili akaja mbele za Bwana na sadaka. Maana yake walikuwa na utaratibu wa kuja ibadani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapata nukuu zingine, tunaona Ibrahimu naye alizoea kwenda ibadani. Ndio maana inafika mahali mtoto wake anauliza swali, anasema baba, moto upo, kisu kipo, ni kweli tunaenda ibadani, huwa tunaenda na sadaka. Maana yake walizoea ibada. Watoto wetu tunawalea leo, tunawalea wanazoea ibada, au tunawaachia kuchemsha mchicha nyumbani?
Hallelujah.
Ibada ni ya rohoni, itakuleta kwa Mungu kukutana naye, itakuleta kukutana mambo yasionekana kwa macho, alafu yasababishwe yaje katika ulimwengu wa dhahiri. Ibada, kupitia ibada ulindwe, kupitia ibada ule, kupitia ibada uvae, kupitia ibada ufanikiwe. Kwa nini? Amesema Baba yenu wa mbinguni anajua mnayoyahitaji, lakini mfanyeje? Mwende ibadani. Ibadani msemeje? Tupe leo riziki yetu.
Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila ibada huna muujiza wa kuvaa. Bila ibada huna muujiza wa kulindwa. Bila ibada huna muujiza wa mafanikio.
Waliotambua umuhimu wa ibada kabla hawajafanya chochote walienda mbele za Bwana. Ndio maana nukuu zimewekwa. Soma kitabu cha Mwanzo, Ibrahim mara kwa mara utasoma, alifika akamjengea Bwana madhabahu. Kumbe neno la Mungu ni taa inamulika gizani. Tuna hilo neno, tuna hilo neno.
Hallelujah. Hallelujah.
Anasema tukiliangalia tunafanya vema, kwa sababu tumetambua hakuna maneno yote katika maandiko ambayo watu waliyasema kwa mapenzi yao wenyewe, lakini wote walionena haya walizungumza chini ya Roho wa Mungu. Kwa hiyo hili ni neno la Mungu. Hakuna unabii mara popote uliokuja kwa mapenzi ya mtu. Neno ndani yangu nimeliweka neno lako. Wakolosai anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Neno ni la muhimu sana. Watu wasio na neno, wasioliamini neno, Mungu anawashangaa. Akashangaa, hapana mtu anayeliamini neno, aliye na neno la Bwana.